Bismillahi rahmani rahim, jamaat alkhair. Kwa siku ya leo turekodi video hii, kwanza ni kuwashukuru ukhti zangu wawili kutoka USA ambao kila mmoja wao ameweza kunitumanishia amana ya iftari mbili. Mmoja amenitumanishia amana ya iftari mbili na mwingine akanitumanishia amana ya iftari mbili. Kwa sasa hii tuko na amana ya iftari nne. Mola wajaze kila la kheri na awakubalie ibadati zao na awafikishie katika mwezi mtukufu wa Ramadhan hali ya kuwa kuna siha njema na afya njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, man ahabbu nnasi ila Allahi, ni mtu gani anayependwa zaidi na Mwenyezi Mungu? Mtume akasema, anfa'uhum linnasi, ni yule atakayekuwa na manufaa kwa watu. Kisha akaulizwa tena, na ni matendo gani yanayopendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu? Mtume akasema, sururun tudkhiluhu fi qulubi nnas, ni furaha utakaoingiza katika nyoyo za watu. Sisi tutafuta futari 200 kwa sasa, ilikuwa ni 250, 50 tushapata kwa kijiji kimoja, bado futari 200. Kwa kila futari moja packet ni shilingi 4,000 ya Kenya. Endapo umetoa futari yako wewe umpeleke mwana wa kijiji, utakuwa umependwa na Mungu na umeingiza furaha katika nyoyo zao, huku itakuwa umetenda matendo anayopenda Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu katika imani, tushirikianeni ili ndugu zetu wa vijijini na wao waweze kufuturu vizuri na huku wakiwa na furaha, ikiwa sababu ni wewe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.